Leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2022 kwa maana ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Yes, tunaumaliza mwaka na tunaukaribisha mwaka mpya 2023. Sasa wasanii kutoka WCB kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wao walitangaza mapema sana kwamba leo watakuwa na show ya kuaga mwaka ambayo wameipatia jina la Cheers. Yes, Cheers. Na Diamond Platnumz kama unavyomjua akiamua jambo lake lazima alifanye kwa ukubwa bwana. So alikuwa anafanya interview kwa ajili ya kuwapa watu updates na vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusiana na show ya mwaka, I mean show ya kumalizia mwaka 2022, nazungumzia Cheers. Alizungumza mengi sana kwenye interview yake aliyoifanya na Lil Ommy pamoja na Army Girl kwa maana ya The Switch pale Wasafi FM, na akazungumzia vitu vingi sana. Moja kati ya vitu alivyovizungumzia, aligusia kwa upande wa TRA, mamlaka ya mapato Tanzania, akasema vitu vingi sana. So TRA wamemjibu, na hii waliijibu jana usiku kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram, mamlaka ya mapato Tanzania TRA walimjibu Diamond Platnumz. Sasa ni nini ambacho Diamond alikizungumza mpaka kikapelekea TRA kumjibu? Wacha nikupe hints za kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz mpaka kupelekea TRA kumjibu. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Wacha tukaangazie kile ambacho alikizungumzia Diamond Platnumz kupitia interview ambayo aliifanya jana na Wasafi FM kipindi cha The Switch. Kwenye interview yake Diamond Platnumz alizungumza kwa namna ambayo alikuwa kama anawaomba TRA wapunguze vitu ambavyo yeye anahisi kama wakiendelea kuvifanya ni kama wataenda kubomoa taasisi ya Wasafi. Anasema TRA jana sasa kwenye interview akawa anasema kwamba TRA anawaomba sasa, kama kuna sehemu tunakosea tuelekezeni kama walezi, msifanye kwenye sekta ya kutubomoa. Anasema kwamba sisi tumejenga ajira na tunategemea kujenga ajira kwa vijana wengi. Ilikuwa ni kama kwa upande wa muziki tu, lakini tumeingiza kampuni ndo kama hivyo, wana Wasafi Media, wana Wasafi Bet na vingine vingi ambavyo labda pengine kwa mujibu wa Diamond alichokisema wanahitaji kuvifungua. Lakini pia kwenye interview alisema kuvamia ofisi ya Wasafi Media haipendezi. Anadai kwamba alipewa taarifa kwamba TRA walivamia kwenye ofisi ya Wasafi Media, lakini anadai kwamba mkurugenzi kuitikia wito kwa wakati huwa anafanya hivyo, yani akiitwa tu yeye kama mkurugenzi huwa anaitikia wito kwa wakati mapema kabisa amefika. Lakini pia wakihitaji muhasibu wa kampuni anafika kwa wakati. Anasema wakihitaji kiongozi yoyote anafika kwa wakati. Kwa upande wa Wasafi wao wana viongozi wengi sana ambao wanatii wito kwa wakati, wana viongozi mpaka wabunge, hapa akiwa anamzungumzia Babu Tale. Lakini pia alisema mengi, anasema mimi sipo kwenye sekta ya kukwepa kodi, na nilichokisikia kingine ambacho alikisema, alisema mimi mali zangu nataka kujishaua nazo, yani nataka nikiposti na kuwa nimeposti kweli, yani sitaki kujificha ficha. Kwa nini nijifiche na mali ni mimi nazitafuta? Kwa hivyo siko kwenye sekta ya kukwepa kodi kwa namna yoyote ile, kwa sababu mali zangu mimi nataka nikiwa nazo niziposti, wote wajue kweli Diamond ana hiki kitu, si ndio? Lakini pia mali zangu naziweka wazi, kwa hivyo sina sababu ya kukwepa kodi. Kitu kingine ambacho alikizungumza Diamond kwenye interview yake, anasema huwa akienda kukutana na TRA huwa anawaambia kabisa kwamba kwenye muziki kuna pesa sehemu hii na hii na hii, na sisi huwa tunafanya kwa namna fulani hivi ambayo tunafuata sheria kabisa. So hata mimi huwa nawatonya kwamba sasa hivi nyinyi hamjui sehemu hii na hii kwenye muziki tunaingiza pesa. Kwa hiyo Diamond huwa anakutana na TRA na anawaambia pengine kuna sehemu labda hawajui ina pesa kwenye upande wa muziki, huwa anawaelekeza according to yeye alichokisema kule kwenye interview yake ambayo aliifanya The Switch pale Wasafi FM. Lakini pia kitu kingine ambacho alikizungumza Diamond Platnumz, anasema TRA wanavyotufanyia sisi kama wawekezaji wa nchini Nawaza kuna muda mwingine huwa nawaza kwamba sisi wawekezaji wa nchini tunafanyiwa hivi, lakini nawaza mwenyewe kwa wawekezaji wa nje, kwa maana ya wawekezaji wageni watafanyiwa nini? Hii inakuwa ni kama kutunyonya sisi wazawa. Lakini pia anasema mama yeye anatangaza wawekezaji waje kuwekeza nchini. Sasa kama sisi tunafanyiwa hivi itakuwaje? Diamond Platnumz ni kama alikuwa anatoa yake ya moyoni kuhusiana na TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini pia kitu kingine ambacho alikisema ni kwamba yani kwamba mimi nitafutize au nifanye muziki kwa miaka 14 alafu nije kukimbia. Mimi siwezi kukimbia, sijui niende kijijini, sijui niende wapi. No, siwezi kukimbia kwa sababu nimefanya kazi kwa miaka 14, napigania huu muziki. Sasa naanzaje kukimbia? Siwezi kukimbia, na hawezi kukimbia kwa sababu hakwepi kodi. According to him, hawezi kukimbia. Lakini pia alichodai kitu kingine ni kwamba ndio maana Rolls Royce imelipiwa kodi yote ndo ikaingia nchini. Anasema Rolls Royce ameilipia zaidi ya milioni 700 kwa upande wa kodi, lakini pia anasema kuna gari nyingine ambayo yeye mwenyewe ameilipia zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo kwa gari mbili tu kwa mwaka amelipia zaidi ya milioni 800 kwa upande wa kodi. Kwa hivyo anaona ni kwa namna gani anachangia kodi kwa upande wa yeye mwenyewe. Lakini pia ana taasisi, amini, ana kampuni mbalimbali, ana kampuni ya music, ana kampuni ya kubeti na anategemea kuongeza kampuni nyingine. Kwa hivyo wao pia TRA wamtazame kwa namna ya tofauti, kwa maana yeye ni mtu ambaye analipa kodi na anategemea kuwapa ajira vijana wengine na vitu vingine vingi tu alivizungumza pale kwenye interview yake Diamond Platnumz. Sasa jana kupitia ukurasa rasmi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambao ni TRA Tanzania, wao pia waliposti. Hii ni taarifa official kabisa ambapo waliposti kupitia ukurasa wao wa Instagram kama nilivyokuambia, na ilisomeka hivi: Mamlaka ya Mapato Tanzania, taarifa kwa umma kuhusu malalamiko ya mfanyabiashara Naseeb Abdul Diamond Platnumz, Dar es Salaam, 30 Disemba mwaka 2022. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kuufahamisha umma kuwa tumeona malalamiko ya mfanyabiashara na mwanamuziki Bwana Naseeb Abdul Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii. Suala analolalamikia Bwana Naseeb Abdul linahusu ukiukaji wa sheria za kodi. Hata hivyo, sheria hairuhusu kutolea maelezo kwa undani kutokana na katazo la kisheria linalotulazimu kutunza siri za walipa kodi. Pamoja na maelezo haya, mawasiliano yamefanyika na muhusika kwa njia ya barua ya wito kwa mazungumzo na maelekezo zaidi. Imetolewa na Idara ya Huduma na Elimu kwa Mlipa Kodi. Na kwenye caption wameandika taarifa. Kwa hivyo kutokana na ile interview ambayo aliifanya Diamond Platnumz siku ya jana, basi TRA according to taarifa ambayo ameitoa ni kwamba kuna barua ambayo ameandikiwa Diamond Platnumz kwa ajili ya wito. Na kama ulivyomsikia kwenye interview Diamond Platnumz, yeye huwa anaitika wito kwa wakati, anafika sehemu husika ambapo kama kutakuwa na mkutano au chochote ambacho amepewa maelekezo na Mamlaka ya Mapato Tanzania, basi hufanya kama alivyoelekezwa. Kwa hivyo tunaamini kila kitu kitaenda sawa kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.